Kwa huyo mwalimu nadhani anakaa saizi akachunga ng'ombe ndani mwezi mmoja. Baada ya kuchunga ng'ombe mwezi mmoja, yule mwalimu kamlipa mshahara kama sikosei 20,000 au 30,000, ndio kanunua daftari, kanunua kiatu, nadhani na socks, something like that. Alafu vingine hivi ndio kaazima kwa mwenzake. Mtoto anaenda shule. Kwa mtoto anataka shule, lakini mzazi hataki nini? Hataki kumsomesha mtoto. Kwa hiyo hiyo kazi ni ya kwetu, ni jukumu la kwetu kama watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenyeviti wa vijiji, madiwani, kuhakikisha watoto wale wote ambao hawajaenda shule waende shule. Na watoto wote, deadline ya wilaya yetu kwamba watoto wanatakiwa ripoti shule ilikuwa mwisho juzi. Ilikuwa tarehe ngapi sijui juzi? Tarehe 10 nadhani kitu kama hicho. Ndio deadline ya watoto kwenda shule. Kwa kama sasa mtoto hajaenda shule mpaka leo na yuko mtaani, haujachukua hatua, kachukue hatua. Kachukue hatua kwa mzazi. Sababu hapa mfano huu hapo hai ambao mzazi hataki kupeleka mtoto shule kwa makusudi. Wanatibu elimu. Kazi yenu hiyo sio kwenda kuzungukia tu mashuleni kule na kuwatafuta watoto wale wote ambao hawajaenda hawajaripoti shule. Mwambie mkuu wa shule ambako mtoto ametokea shule za msingi, walifaulu watoto 100, wameripoti watoto wangapi kwa sekondari? Si ndio? Walipata watoto wangapi? Kama walipata watoto 20 katika 30, 10 wako wapi? Watafutwe popote walipo. Na nyinyi sasa mtusaidie, upande wa polisi. Mtusaidie. Tunataka watoto wote waende shule kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais anavyosema. Wanalipiwa ada, wanafanya nini wenyewe, kazi yao wazazi kununua uniform tu na mahitaji madogo madogo ya watoto. Sasa ni swala la kuchukua hatua kwa watoto wote, wazazi wote ambao hawajaripoti shule mpaka sasa. Hatua za kuzichukua mnazifahamu. Lakini bi yake nimeeleza hapo kwamba mtoto ambaye hajaripoti, ambaye ameenda shuleni hapo hataki shule, huyo anafanyaje? Yeye mtoto ameripoti kwenda shule, mzazi katimiza wajibu wake, lakini mtoto hataki kutimiza wajibu wake. Anasema oh, mimi siwezi kusoma, ulijuaje kusoma kwanza form 1 hadi darasa kwanza darasa 7? Kwa wakati mwingine kabla hujachukua hatua lazima utafute root cause. Kwa nini mtoto hataki shule? Melkizedek wewe shahidi, utakuwa watu ambao tunabana pale. Kapata mume. Kapata sijui nani mjomba akamwambia sijui nitakufanya fanya nini huko. Kwa hiyo mtoto wa staili hiyo mkimbana vizuri atakwambia chanzo kiko wapi. Kwa hiyo hatuangalie ambapo tumeangukia, tuangalie hapo, yani tuangalie hapo ambapo tulikuwa, wapi tulikuwa. Tatizo mama nisisitize ili
Ndani mkashauriana, wanaingia ndani wote kwa pamoja, wakikaa masaa 4, 5, 6, wakirudi tukiwauliza vipi, hautaki shule? Mtoto anasema mimi nataka shule. Changamoto ukimtoa mmoja mmoja, changamoto ni baba. Lakini ukutana na mzazi ambaye mtoto ambaye ni nunda, umeshakubaliana nunda na baba yake, ukitaka kumbana mtoto wake zaidi, mzazi anaweza kuingia kusema mtoto wangu anaumwa si pumu, si anaumwa nini. Kwa ukianza kumchukulia mzazi yule akabaki ndani, baadaye tutasikia simu zinapigwa huku. Sasa hivi wakati ya Godegode wamekuwa na kwa sababu wameshaona wakipiga simu kwa mkuu wa wilaya, wakipiga huku wanakuwa wanaambiwa simameni katika sheria, taratibu na kanuni, wanapiga simu kituoni. Kituoni tunapigwa, naambiwa mbona napigwa simu, mbona inaonekana kuna watu wanateswa hapa, kunaonekana kuna changamoto hapa. Kumbe ndio wafanya tunatekeleza majukumu yaliyo ya sahihi na ya msingi, ambao muda mwingi asilimia zaidi ya 90 yanatupa faida watoto kurudi shule. Sisi tulikuwa na watoto ambao 62 hawajarudi shule, lakini mpaka sasa hivi tumebakiza watoto kama 32 ndio hawajarudi shule mpaka sasa hivi, na bado tunaendelea kutekeleza nao. Lakini mbinu tunayotumia, tunawabana wazazi, tunambana mwanafunzi na tunambana aidha mtu yeyote aliyeshiriki. Lakini sasa zikipigwa simu huku za uongo, zile za kudanganya danganya, mara tumedaiwa hiki, tumedaiwa hiki, zinashusha morali wa kudai, zinashusha morali wa kutaka mwanafunzi awasili.
Tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, utulivu unakuwepo na usalama unakuwepo katika maeneo yetu ya kazi. Tukianza kwanza, mna nguvu kubwa. Kuna sheria mbalimbali ambazo zimewekwa kwa ajili ya nyie kuzitumia ili kusudi muweze kufanya kazi katika maeneo yenu. Nitazitaja sheria kama tatu ambazo naona ni za msingi sana ambazo kwenu mnapaswa kuzitumia katika kufanya majukumu yenu na kuhakikisha mnahakikisha ulinzi na usalama katika maeneo yenu yanakuwa Inaimarika. Sheria ya serikali za mitaa ambayo hiyo ni sheria namba 7 ya mwaka 1982, kifungu kama ni 177 nafikiri, kinatoa nguvu ya nyewe kukamata wanaofanya makosa katika zile sheria ndogo ndogo mnazokuwa mmezitunga, kwa sababu kutunga sheria ndogo ndogo hizo zinatungwa katika level za halmashauri, mnazipitisha, mnazifanyia kazi. Sheria hiyo zinaruhusu kufanya hayo. Nalisema hili kwa sababu maana naona kwa sasa hivi kwa hapa kumekuwa kuna flow kubwa sana ya watu kutoka huko kwenye vijiji vingine, ni vijiji vya mbali sana, lakini kesi ambayo anakuja kuileta ukiamini kabisa kwamba hii kwenye level ya mtendaji alikuwa na uwezo wa kumaliza kesi kama hiyo, lakini unakuja kukuta imeletwa huku.